Mafunzo Online TV, habari kwa kina.
Afande Naibu, karibu zindue bidhaa za ujasiriamali kwa kutumia gharama nafuu au mali hafi ambazo yani tunazipata bila gharama kubwa. Kwa hiyo tunashukuru kwa ujio wako, wewe ndo utakuwa mdau mkubwa, pia ndo utakuwa kutupelekea taarifa kwa wengine kwa vitu ambavyo yani tumeweza kutumia. Hivi vitu ametengeneza mtu mmoja ambaye ni kamanda wetu, pia ni mwalimu wetu, kwa kuwa na creativity, tunasema ni ubunifu, pamoja na innovation yake na akili yake aliyotumia kwamba kumbe tunaweza kufika mbali, na kama tutamwezesha zaidi tunaweza kufika mbali, sio chuoni tu watu wa ujasiriamali, yani wanafunzi wetu pamoja na walimu, lakini pia hata kule kwa targeted area yetu kule kwa wanafunzi, yani wafungwa, pia tunaweza tukatumia, na bidhaa hizi zinaweza zikatumika sehemu mbalimbali.
Hili dio la ndege lakini limetengenezwa kwa just ya mapambo, kukaa sehemu yoyote ile ya kukaa kwa ajili ya pambo, na ndo unaliona hili tumelitengeneza kwa boksi pamoja na kanjokuti.
Njukuti.
Huyu kobe huyu pande huyu kobe, lakini kobe huyu pia naye katengenezwa kwa boksi, lakini ukifungua hapa una uwezo wa kuweka kuficha baadhi ya vitu vyako hivi vidogo vidogo. Hichi afande unaweza kwa vile vya special unaviona, lakini hichi tumetengeneza kwa chupa, kwa kutumia chupa za hii chupa ya drop. Kwa maana hii ukigeuza huku afande, huu mchanga utamalizika.
Baada ya lisali moja.
Ufiki lisali huo. Inawezekana ukachukua dakika 10.
Kwa sababu wao wenyewe ndio wametengeneza, ukimalizika hao ndo saa moja.
Sasa huu tofauti na ule, huu kidogo hauchukui lisali, lakini nao tumechukua mfano wa kile, lakini hichi tumekitengeneza kwa njia ya chupa pamoja na hii kamba yetu ya mkonge hii.
Konge. Kusokota mwenye kamba kule kwa chini.
Hichi kikopo cha screen. Sasa kimezongewa kamba alafu imezamishwa chupa ya drop ndani yake.
Chupa drop. Hiki ni cha kuwekea vitu juu ya meza, si ndio?
Kibuyu hichi cha kuhifadhia vitu pia na ufuniko wake huu. Haya yote ni maboksi ambayo tunayatupa, lakini tuna uwezo wa kutengeneza vitu vikawa vinaleta tija na faida katika jamii.
Ingelikuwa hii.
Tunakuomba ile azma yetu ambayo ulioianza, uliosema kwamba utaisimamia, tunakuomba afande ile azma itimie, ili tuende sasa tukajifunze ili kuweza kuvitengeneza vitu ambavyo vitakuwa vina ubora na tuweze kuvitia katika soko letu la utalii kwa hapa Zanzibar, kupitia hapa chuoni pia na kupitia katika idara yetu ya chuo cha mafunzo, kwa maana wanafunzi ambao walikuwa gerezani.
Zaidi ya yote nawapongezeni sana. Haya ndio mambo ambayo nilikuwa nasema, kama nilivyosema, kuanzishwa tu kwa chuo hiki maana yake ni fursa moja ya kipekee kwa idara yetu ya mafunzo kuonyesha kwamba tunahitaji maendeleo na tunahitaji watu ambao wanataka kuleta maendeleo. Na inaonekana zaidi kwamba sasa tunabadilika. Bado tuna nia ya kuwafundisha wengine na kuwafunza wengine na kuwabadilisha tabia wengine. Hii ni fursa nzuri sana. Mimi nakupongezeni sana na endeleeni sana, endeleeni, muendelee kutubunia wengine na kuwaelimisha na wengine tupate fursa, kwa sababu hivi vitu maana yake kwa wenzetu ni simple kama hivi, lakini kuna watu wanavinunua kwa bei kubwa sana hivi. Ukienda ukiviuza Forodhani kule Stone Town, mji mkongwe, wakuja wageni wanapita watalii wananunua kwa pesa nzuri tu, yana wananunua kwa pesa nyingi tu, yana na vitu ambavyo vinaleta hasa hivi hapa juu vyote vinavutia. Hongereni sana, tunakuungeni mkono sana. Yaani idara inaunga mkono. Idara inaunga mkono na inathamini kile mnachokifanya. Sasa kilichobaki, bidhaa ziko tayari, zinatakiwa zitangazwe, ziingie sokoni, si ndio? Kwa sababu bidhaa tunatengeneza hizi, maana yake zitangazwe ili zipate ziingie sokoni, zituletee faida. Baada ya hayo, nakushukuruni sana, asanteni sana kwa kunialika.
Mafunzo Online TV, habari kwa kina.